Hili ni kundi la watumishi wa Mungu ambao wamebeba wito katika huduma, ambao wapo hapa kwa ajili ya mafunzo ya TTI. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Amina, amina. Labda nimuulize mchungaji mmoja hapa, anaonaje mafunzo na yanaweza akamuinua vipi katika huduma yake?
Kwa kweli mafunzo haya tunayojifunza kwa kweli tunaona ni mazuri na kweli yatatununua katika huduma zetu tunazozifanya, hasa hasa kwa kuhubiri Injili nyumba hadi nyumba na kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu.
Ndio. Amina. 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 Unaitwa mchungaji nani?
Kwa hiyo mimi naitwa Mchungaji George Mande kutoka Singida, sehemu za Pohama.
Amina, amina.
Amina.
Amina. Kwa hiyo hii timu yote ni timu ya ushindi katika Kristo ambayo kusudi lake kubwa ni la kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Makanisa mengi yamelala, hayatimizi agizo hilo la Yesu Kristo la kuwafanya watu kuwa wanafunzi, lakini hii timu imeamshwa na TTI ili iweze kujikita katika eneo la kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Kuna master trainer hapa kutoka Kigoma. Mtumishi wa Mungu, karibu, ujitambulishe wewe ni nani na zungumza kidogo kuhusu TTI kwa sababu wewe ni mkongwe kidogo.
Kwa majina yangu naitwa Amon Gwenya kutoka Kigoma.
Amina.
Ya, niko hapa kama master trainer kutoka kwa Kigoma.
Amina, amina.
Ya.
Unaizungumziaje TTI?
TTI ni kifaa kinachosaidia watumishi kuinua wito wao wa utumishi kama agizo la Yesu Kristo lilivyosema katika kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 kwamba tuenende tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe, na njia hii inawainua watumishi kufanya hivyo, kutimiza mwito mkuu wa Yesu Kristo.
Amina. Amen. Basi watu wa Mungu tupunge mikono namna hii tuseme TTI. Amen, amen.